Kwenye menu ya settings zako, nenda connections, kisha washa Bluetooth yako. Bluetooth yako ita search kwa available devices, ambapo kama uliwasha printer yako itaonekanika Smart EFD. Kisha utajaribu kupair, na kwenye pairing itataka default pin ambayo mara nyingi ni 0000 au 1234. Ikisha pair successfully, unarudi kwenye menu yako ya settings, kisha unaenda kwenye location. Sasa hapa kwenye location ni unahakikisha tu location ipo on muda wako wote ambapo unaweza ukawa unatumia application au unataka kuprint. Nimeshawasha location yangu. Sasa narudi tena kwenye menu ya settings zangu na naenda kwenye upande wa app management au app list. Huku ni sehemu ambapo naweza nikaona application zangu zote zilizopo kwenye simu yangu. Nikishaenda kwenye huu upande, nitaenda mpaka kwenye application ya Smart EFD. Nikisha locate application yangu ya Smart EFD, nitaingia upande wa permissions, app permissions. Sasa simu zinatofautiana. Hapo utakutana na options mbalimbali kama camera, location pia inaweza ikawepo, storage, media. Hapa nachotakiwa kufanya ni ku allow hizi options zote. Mara nyingi simu huwaga haitoi permission mpaka wewe mtumiaji uruhusu. Kwa hivyo wewe unachotakiwa kufanya ni allow while using the app. Kwa hapa nimezi allow permissions zangu zote na inasema no permissions denied. Kwa hiyo nitarudi back na nitarudi kwenye application yangu ya Smart EFD. Nitaenda kwenye kujaribu kutoa receipt yangu, au kama nilishaanza kuitoa receipt yangu nitaenda kuikuta kwenye report. Sasa mimi hapa natoa receipt yangu mpya. Kama kawaida, ninaweka bidhaa zangu au huduma, nachagua, naweka idadi na naweka kiasi ya kimoja. Baada ya hapo, naenda kujaza taarifa za mteja wangu. Kama mteja wangu nilisha save taarifa zake, zenyewe zitaji auto save, kisha nitasema toa receipt. Ita preview receipt inayotaka kutoa na gharama zake, ita process na kutoa receipt kama inavyoonekanika hapa kwenye screen. Receipt yangu hii ina QR code na nitajaribu kuprint na Smart EFD printer imerocate. Basi nita command print, nayo receipt yangu ya hard copy itatoka kwenye printer kama inavyoonekanika hapa kwenye screen.